Mapenzi yanachanganya, takupenda naogopa nisije.
We mwenyekiti dogo, we dogo, ah, unanikimbia. Mimi watu kama nyie si ndio nawapendaga sasa. Sasa ndo nasema nakaa, yaani hapa nakaa mpaka uje, mpaka kokoriko niko hapa. Eh, mbavu, unanikimbia mimi? Hapo una nguvu za kunikimbia mimi wewe? Unaweza kunikimbia mimi wewe? Hawezi kunikimbia mimi. Mimi sikimbiwi, sikimbiwi. Nguvu.
Mzee Chaku, mzee Chaku.
Na
Sasa ndio umefanya nini sasa?
kuna kitu gani? Hebu nyosha maelezo.
Sio ninyoshe maelezo. Yaani wewe binti yako ndo kama umemchochea vile. Maana yake amekuja kule kanitemua huko na kwambia, "Hoye hahe hapa yani da." Hata sielewi kabisa yani.
Kaja kwako kakukuta njiani.
Ndio kaja nyumbani kwangu, kumbe ningekuja huo. Yuko nyumbani kwangu, yani nimeikimbia nyumba, nimekimbilia kwako huku. Nimekuja kushtakia huku na nimemwacha kule.
Umwacha kwako kule. Sasa nisubiri hapo, wewe nisubiri hapo, ngoja niende.
Ndio nyumbani kwangu.
Basi lakini. Twende nipeleke. Nikipeleke nite mikwaju huko huko.
Ni huko siendi bana.
Sasa kwa twende siko kwako.
Huko siwezi kwenda.
Basi niache niende mwenyewe, niache. Wewe. Hivyo wewe. Nimekutoka nyumbani kuja umekuja kwa mwenyekiti kumfanyia fujo. Hivyo una akili kweli wewe? Una akili kweli wewe? Mbona unapenda kumfuata mtoto wa watu kila siku? Ah, ndio wanaume wenyewe kukuoa. Watakuoa nani kila siku unapiga wanaume mwanangu wewe? Eh?
Sasa kwani mimi kosa langu nini? Unajua kabisa mimi mdomo wangu, friji langu haligandishi. Siwezi kubaki na neno. Mimi nilikuja kumfunza adabu. Kwa nini mimi naongea naye vitu anakuja kukuambia wewe? Wewe ni nani yake wewe? Yaani ndugu yake?
Mimi sio ndugu yake, anakuja kunitakia mimi kama baba yako. Wewe mbona kama nitakutoa mikwaju? Wewe mbona unakuwa akili una wewe?
Oh.
Eh?
Baba, sasa mimi nikwambie tu kweli. Mimi hapa namsubiri, siondoki mpaka atakavyorudi.
Wewe nitakutia mikwaju.
Alafu habari za kupigana hizo mimi mzee nikwambie kweli na mimi mwenyewe nitakubonda.
Watakupiga na babako.
Ah.
Tuende kwenye watakupiga na mimi. Ah, tupigane. Haya, tupigane sasa, tupigane sasa, tupigane.
Vya laana hizo na vitaka vya laana hizo.
Twende nyumbani wewe nini? Tutakupiga na babako. Ah, twende huko. Mimi mwanangu nitakupiga. Hivyo kila siku nakataza neno hili moja usiku. Neno hili moja. Wewe mimi nitakutia mikwaju. Mimi nitakupiga kweli ujue.
Ah, sasa mzee mimi sielewi, muda mwingine wewe unanionea sana, unajua mzee wangu. Mimi nina haki ya kufanya vile, wale wananipanda kichwani ni madogo tu wale, watoto wadogo wale. Yule mwenyekiti si ni mtoto mdogo yule pale, ni mtu mzima wewe unavyomuona pale, yule hajai hata kwenye kiganja. Mimi namtandika vizuri tu, nambonda. Ah, se.
Mimi babako ndio nilikuzaa. Mimi ndo babako, babako kabisa, babako mzazi. Mbona kwa jeuri wewe? Mimi siku nitakutia bakola, nitakutia vichwa, nitakumbuka enzi zangu za jeshini.
Ah.
Utarudisha hasira zangu. Mimi
Faza, ngoja kwanza. Hiyo ni fimbo unataka kuishusha hapa kwenye mwili wangu.
kumbe nimpige nani? Sio mwanangu?
Unataka kunipiga?
Ndio.
Yaani pale nimekusamehe nikwambie ukweli. Sasa ukishusha hiyo fimbo yako kaguza mwili wangu hapa. Natangaza mtaa mzima huu unatembea na binti yako. Jaribu uone. Ulidhani sijui, ulidhani sijui. Najua kwa taarifa yako. Hizo nguvu zako hizo unamalizia kwa mdogo wangu. Nitatangaza mtaa mzima hiyo. Nione aibu imekushuka. Pambana na mimi sasa.
Kajuaje? Wewe na mwanangu. Za huko. Mimi niko vizuri. Niko nakwambiaje? Wewe dadako hujamwambia kitu chochote? Hujamwambia kitu chochote, hujamwambia kitu chochote. Una uhakika? Sasa mbona hapa kaniambia huo mimi natembea na wewe, kajuaje? Mwanangu niambie ukweli. Mike kanikolomea hapa kaniambia nitangaza mtaa mzima kama unatembea na mwanao.
Sasa mimi kama ikijulikana basi mimi sitakuwa aibu hapa mtaani. Haujamwambia? Sasa kajuaje? Kajuaje mwanangu? Tutaumbuka mwanangu. Basi sasa sikiliza. Uko wapi? Ah, basi fanya haraka tuje tuongee, tuyajenge. Sasa tukaumbuka mwanangu. Ah, nakupenda mwanangu. I love you. Ah, nimekumisi sijakuona. Basi kata simu, kata simu. Nakupenda pia. Nini? Haya, nitakuwekea. Haya, haya baadaye mwanangu. I love you. Basi kata simu nayo mwanangu, utanifanya nikamatwe. Haya. Sasa hapa watu wakija kujua itakuwaje? Huyu kabuni tu, hata hajui kabuni tu huyu.
Kwa hiyo wewe ukajiona kwamba akili zako ni nyingi kuliko zangu, si ndio?
Na.
Na. Unisikii. Masikio haya si yana mapuri, haya sikii vizuri. Nilikwambia ubaki nyumbani, ukakimbia. Kunikimbia maana yake nini? Si nilikwambia nakuja unisubiri wewe?
Sasa dada, nilikuwa nawahi ibada.
Ibada rwa nyoko, twende ongoza nyumbani, tutaenda kumalizana nyumbani.
Ni sasa
Usinibishie. Unanibishia?
hapana dada.
Nyoosha njia ile pale, twende nyumbani. Siki. Kwa hiyo sasa mzee wangu, humu ndani hatuli. Ndani pamenuna.
Mimi hapa niko nasubiri mtu anirushie hapa mpaka sasa bado hajaingia. Kama una njaa sana, nenda kwa Mange pale, kakope unga kilo 2, uje upike ndani ule.
Kwa Mangi siendi, nenda mwenyewe.
Hivyo una akili kweli wewe? Mkubwa mzima hivyo mimi nikulishe wewe na wewe hivyo wewe una umri wako hivyo. Una akili kweli wewe? Hata ujiongezi. Eh? Watu wazima analishwa na babake. Naye mkubwa hebu jiongeze.
Wewe si ndio ulinitoa kwa mume wangu kule? Umenitoa kwa mume wangu kule kwa maana ya kwamba unataka kunilisha. Nilishe sasa nile nishibe.
Kakope wewe, mimi nitakuja kulipa. Mbona kama hutaki, kama unataka kushinda njaa, nenda kakae ndani ushinde na njaa.
Sasa mzee wangu, unataka niende kwa Mangi? He, na Mangi hapo nisiwe na maneno mengi. Nisije nikawa mpumbavu rwa nyoko une. Nisiwe mjinga. Mimi sawa. Unataka niende kwa Mangi? Naenda kwa Mangi. Kistaarabu sigombani na wewe. Ila sasa kila nitakayekutana naye njiani namwambia huyu mzee anatembea na mtoto wake. Full stop.
Usende. Nenda kapumzike ndani. Nitaenda mimi mwenyewe kununua huo unga.
Ha?
Nenda ndani.
Ngoja niende tu kama.
Ah, nenda. Na mimi nitaenda kununua unga, nitakupikia utakula. Nenda kapumzike ndani.
Sasa ukienda kuleta hivyo vitu huko, ukae upike kabisa ndo nile. Si utapika?
Nitakupikia.
Mambo ni mepesi sana wala sio magumu. Mzee wangu vipi?
Hili swali lishakuwa kubwa hili. Na huyu asahau. Itabidi hapa mimi lazima nitafute mtaalamu. Nitafute dawa tu nimwekee yule anywe apoteze kumbukumbu. Kama si hivi nitaumbuka hapa mtaani, nitaumbuka. Ukisikia mtu mzima analia ndo hili. Msondo alimba, ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu uje kuna jambo ndo hili. Nitatafuta dawa.
Mwenyekiti. Mimi sijapata kuona mwenyekiti king'ang'anizi kama wewe kaka. Yaani bado hujakata tamaa tu ndugu yangu. Nilisikia tena juzi umedundwa kwa mara nyingine tena, lakini bado haukati tamaa kaka. Kwa kweli we ni mwenyekiti. Mwenyekiti, sasa sikiliza kaka, mi najua kazi imekushinda kwa vyovyote vile, najua kazi imekushinda kaka. Umeona? Sasa wewe cha kufanya niachie mimi, Niachie mimi wenyekiti, mambo yaende sawa, kwa sababu kama yule mwanamke anazidi kukudunda na kupiga mpaka mwisho wa siku kaja kukuokoa baba yake. Ina maana bila baba yake yule mzee Chaku yule, wewe ulikuwa unakufa kaka. Yaani wewe hakuna kitu. Niachie mimi.
Kwa hiyo sasa wewe ndugu yangu, yaani mimi ninavyopigwa, ninavyopata shida, hiyo ndo furaha yako.
Na.
Kupigwa kwangu mimi ndo furaha yako wewe.
Ah, lazima nifurahi kaka, kufa kufana. Sasa mimi nilichofuata hapa baada ya kuona kwamba wewe ni dhaifu na hauwezi kutuongoza tena sisi, nimekuja ili unipatie nyaraka zote ambazo zinahusiana na mambo ya uongozi, tusaini kabisa ili unikabidhi mimi uongozi kaka. Sawa? Maana wewe unalegalega kaka. Huo uongozi lazima unipe mimi. Kwa hiyo fanya hivyo, nenda ndani unichukulie vitu vyote ambavyo vinahitajika kukaa na kiongozi ambaye ni mwenyekiti. Nipe niondoke navyo kaka. Wewe sio kiongozi tena kuanzia leo.
Kwa hiyo unavyoona hii kazi wewe utaiweza, kwa sababu mimi nimechaguliwa na wananchi. Sijajichagua mimi mwenyewe kukaa kwenye hiki kiti.
Angalia, kuongea tu hujui, sio wananchi, wananchi.
Hivyo hivyo ambavyo umesikia.
Kaka.
Ehe. Basi kumbe unaelewa vizuri eh?
Kaka.
Sasa mimi siwezi kukupa wewe hivi vitu. Lazima twende sehemu inayotakiwa tukakabidhiane. Wewe si ndo mloa madaraka?
Lazima nichukue madaraka mimi, maana wewe hamna kitu. Kwanza unaonekana unapenda rushwa, alafu ni mdhaifu, unapigwa na wanawake muda wote. Imagine sasa, hebu fikiria ndugu yangu, bila baba yake juzi ulivyopigwa na yule binti, bila baba yake sasa yule mzee Chaku, usingekufa wewe.
Kwa hiyo kazi kuzunguka tu kunipeleleza mimi muda wote unazunguka tu unanipeleleza mimi. Una kazi nyingine ya kufanya?
Kazi una, si ndio hii kazi? Nipe uwenyekiti uone ninavyokuonyesha kazi kaka.
Kazi ya umbea nayo ni kazi.
Sasa ndugu yangu, naona kama bado tunavutana vutana tu, hatuelewani. Sasa sikiliza, mimi naondoka kaka. Ila nikirudi tena kwa mara nyingine nataka uwenyekiti, na kama hautaki kunikabidhi mimi wenyekiti, basi nitakachokutengenezea naenda kukuandalia bomu jipya kaka. Nyumba yako yoyote itafumuka, wewe mwenyewe kichwa kitafumuka kaka. Sasa tutaona kama utawaongoza watu au utaugulia. Mimi naenda kaka. Mwenyekiti au fundi seremala? Maana wenye viti ni wenye fundi, ni mafundi seremala. Wewe ni fundi seremala kaka.
Ndugu yangu inatosha uondoke.
Ah, mwenyekiti.
We boda boda.
Yuko boda boda mwanangu?
Si wewe hapo boda boda?
Ah? Mimi boda boda?
Eh. We njoo nayo unipeleke dukani ese.
Mwanangu heshima, punguza heshima hiyo. Ifuate mkondo wake. Mimi sio boda boda mwanangu.
Kwa hiyo hutaki.
Hitaji mimi ni boda boda.
Kwa hiyo hutaki? Ah, sawa, kama hutaki sawa. Sasa ngoja nianze kuita hapa hapa, kuna wengine wanalima hapo.
Nakuja mama. Mimi boda boda nakuja. Mimi si mtu nakuja mama. Ah, nakuja mama.
Uje sasa unajificha ficha nini sasa?
Nakuja mama. Mimi boda boda. Mwanangu wewe.
Haya, unataka unibebe sasa nipeleke dukani.
Mwanangu.
Nenda kununua vocha hapo, shida iko wapi?
Si unipe hela tu nikakununulie.
Ah, hela zangu mimi hazishikwangi na wazee. Tena wazee kama wewe.
Sasa mama mwanangu unene kama mako mzazi. Mwenye utanivunja mwanangu.
Ah, sawa, ngoja niite.
Basi. Kaa mama.
Inama.
Ah, tume kavunja miguu. Mama, hey.
Kuna muda natamani nisipende mpaka nife, sema moyo natamani shindwa vipi niepuke mapenzi, nipe break usijefanya niumbuke.